Ni wazi kwamba uko tayari sasa kuzipokea taarifa, maelezo, uchambuzi na habari kwa undani kuhusiana na yale yaliyochukua nafasi kimichezo, kitaifa na kimataifa. Lakini kubwa zaidi tukijikita kutazama ya kimichezo yaliyojiri hapa nyumbani, na naamini unao nafasi sasa ya kuweza kuwa sehemu ya wale wanaopokea taarifa zetu hizi mbalimbali bila kikwazo wala wasiwasi wa aina yoyote ile. Lakini kubwa zaidi, hakikisha una subscribe baada ya hapo bonyeza alama ya kengele kwa sehemu salama ya wale wanapokea taarifa hizi mbalimbali. Sasa baada ya kuondoka kwa Aussems Patrick, kocha wa Simba mkuu kutokea nchini Ubelgiji, tayari kumekuwa na vuguvugu la hapa na pale la baadhi ya wachezaji. Dirisha dogo la usajili nalo huenda likawaondoa, lakini wengine kwa imani waliokuwa nayo, kwa maana kwamba kocha Patrick Aussems ndiye aliyewasajili na waliamini kwake yeye, na wengine wakiamini kwamba kwa sasa watashindwa kufanya vizuri, ikiwa ni pamoja na kuonyesha kile walichonacho katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, kwenye kikosi hicho ambacho naanza na Meddie Kagere MK14 ambaye ni miongoni mwa wachezaji waliokuja chini ya Patrick Aussems katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba tangu ameanza kucheza, lakini mpaka sasa amekuwa chini ya Mbelgiji huyo Patrick Aussems. Lakini licha ya yote hayo ni mpaka sasa pia imeonekana kama ameanza kupoteza namna yake ile ya ufungaji, kasi yake. Kumbuka msimu uliopita kama ilivyo ada ni kwamba alikuwa ndio mchezaji ama alikuwa ni mfungaji bora kwa magoli 23, lakini pia msimu huu akiwa hayupo vibaya sana kwenye michezo 10 akiwa ameshafunga magoli 8, lakini kasi yake ikiwa imepungua akiwa hajafunga kwenye michezo kadhaa wa kadha, kitu ambacho pia kimesababisha kuibua kwa maswali mbalimbali. Lakini pia jibu likaja ni kwamba huenda naye akaondoka kunako dirisha dogo la usajili kutokana na namna ambavyo tayari ameshakwisha kuondoka mwalimu aliyeamini juu yake, lakini pia mwalimu aliyemkubali na kumpa nafasi ya kutosha katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba, akiamini kwamba yawezekana yasitokee tena au isiwe hivyo. Lakini hili linakuja mara baada tu ya taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kuchukua nafasi kwamba amekuwa na ukame, lakini pia amekuwa hafanyi tena vizuri sasa. Namzungumzia Meddie Kagere MK14, miongoni mwa wachezaji kipenzi kabisa cha wanasimba. Amekuwa sehemu ya msaada mkubwa wa matokeo ya Simba kwa kipindi cha hivi karibuni, licha ya kushindwa kufunga kwenye michezo kadhaa wa kadha, lakini bado yuko kwenye piki nzuri tu ya kuhakikisha kwamba anaendelea kufanya vizuri katika baadhi ya michezo. Lakini sasa akiwa ameondoka Aussems, yanaibuka mengine haya ambayo huenda isiwe ni taarifa nzuri pia kwa wanasimba. Uchovu wa Kagere kwa kiasi kikubwa unaonekana kuchangiwa na kukosekana kwa washambuliaji wa kuziba kwa ufasaha nafasi yake pindi akikosekana, jambo linalolazimisha benchi la ufundi la timu hiyo kuendelea kumtumia mfululizo bila kumpa nafasi ya kutosha ya kupumzika. Lakini pia striker wa kimataifa wa Simba, kinara wa mabao katika ligi kuu bara, Meddie Kagere amefichua siri ya kupungua kwa kasi yake ya kufania nyavu katika siku za hivi karibuni, akisema uchovu alionao kwa kucheza idadi kubwa ya mechi mfululizo bila ya kupumzika huenda ikawa sababu ya kitaalamu ya kisoka. Nyota huyo Mnyarwanda mwenye asili ya Uganda alianza kwa kishindo msimu huu akipachika mabao 7 katika mechi 5 mfululizo za mwanzoni ambazo Simba ilicheza dhidi ya JKT Tanzania, Mtibwa Sugar, Kagera Sugar, Biashara United na Azam Football Club. Hata hivyo, upepo umebadilika ghafla katika siku za hivi karibuni ambako katika michezo mitano iliyopita amefunga bao moja tu ambalo lilitokana na mkwaju wa penati, huku akishindwa kufanya hivyo kwenye michezo mingine minne ikiwa dhidi ya Tanzania Prison pamoja na Ruvu Shooting. Mmoja kati ya wachezaji waliofanya vizuri sana pia msimu uliopita 2018-19 Simba wakiibuka mabingwa ligi kuu Tanzania bara ilikuwa ni Meddie Kagere aliyefunga magoli 23 na kuibuka na kiatu cha mfungaji bora msimu 18-19. Lakini yote kwa yote, kwa sasa hali inaonekana si njema sana striker huyo. Hata hivyo, juzi alipotembelea pia ofisi moja, alifichua kinachomkwamisha kwenye makali yake kama ya awali na kusema pamoja na ushindani uliopo katika ligi msimu huu, sababu kubwa ambayo inamweka katika wakati mgumu kwa sasa ni mwili kutopata muda wa kutosha kupumzika. Sio kama uwezo wa kufunga umepungua, bali nimechoka mno kwa sababu nacheza mfululizo bila kupata muda wa kupumzisha mwili wangu. Ukitafiti utakubaliana nami, nimecheza idadi kubwa ya michezo tena mfululizo wa Simba. Hapo hapo huwa anakabiliwa na majukumu ya kucheza timu ya taifa. Katika hali hiyo ni vigumu kuwa na kasi ile ile ya kufunga kila siku. Kuna wakati kocha huwa ananiambia nikifunga kipindi cha kwanza atanipumzisha kipindi cha pili. La sasa inapotokea sijafanya hivyo, mambo huwa tofauti. Lakini pia huwa nalazimika kuendelea Kubaki uwanjani, hali yasema Meddie Kagere. Lakini pia haya ni kupungua huko kwa kasi ya Kagere katika kufumania nyavu kumeonekana kuanza kutisha uwezekano wake wa kutwaa tena mara ya pili tuzo ya ufungaji bora, ambayo aliibuka mfungaji bora msimu uliopita kwa kupachika jumla ya magoli 23 kama nilivyokufahamisha. Lakini katika kipindi hichi ambacho amekuwa akisuasua katika upachikaji wa mabao, ambao ameibuka kundi la washambuliaji wameanza kunyemelea kwa ukaribu, wamekuwa na mwendelezo mzuri wa kufumania nyavu tofauti na yeye Meddie Kagere MK14. Lakini nyota hao ni washambuliaji wa Lipuli Paul Nonga mwenye mabao 7, Darwesh Saliboko kutoka Lipuli na Miraji Athumani kutoka Simba mwenye mabao 6, ambayo ni moja kati ya wachezaji wanaomkaribia kwa karibu sana, lakini pia akionyesha uwezo mkubwa sana ambao kila mmoja magoli 6, Miraji Athumani pamoja na Saliboko Darwesh kutoka Lipuli. Lakini pia mchezaji mwingine wa Lipuli ni Paul Nonga mwenye mabao 7 ambaye yuko karibu sana mdomoni kabisa Meddie Kagere mwenye magoli 8. Sasa pamoja na Yusuf Mhilu, Peter Mapunda ambao kila mmoja amefumania nyavu mara 5. Hata hivyo Kagere amesema ushindani huo unampa changamoto ya kufanya vizuri zaidi na kuisaidia klabu yao. Sihofi ushindani, badala yake ndiyo imekuwa ikinichochea kutumia zaidi ama kujituma zaidi ili kuisaidia klabu yangu na kutumia malengo ya mpango tuliojiwekea, haya alisema Kagere. Hii ni baada ya Patrick Aussems Uchebe kuondoka, ambako mikakati mipya sasa inaanza, lakini pia naamini kuna jambo tutaanza kuliona la tofauti. Tuangalie kwa kina, tutaona uchovu wa Kagere kwa kiasi kikubwa unaonekana kuchangiwa na kukosekana kwa washambuliaji wa kuziba ufasaha nafasi yake pindi anapokosekana, jambo linalazimisha pia benchi hilo la ufundi kulazimisha ama kulazimika kuendelea kumtumia mfululizo bila kumpa nafasi ya kutosha kupumzika, kwa maana kwamba nahodha John Raphael Bocco ambaye msimu uliopita ilikuwa pacha ya Kagere, pia mchezaji aliyetoa msaada mkubwa. Nyota huyo wa Rwanda hajacheza hata mchezo mmoja ligi kuu msimu huu kutokana na majeraha ya muda mrefu ilionekana. Kwa sasa yupo nchini Afrika ya Kusini, nazungumzia South Africa, akiendelea matibabu ya awali ambayo huenda yakamweka sawa kimwili, lakini pia alipelekwa huko ikiwa ni baada ya kushindwa kupona ama kurejea vyema katika afya yake kwa kipindi cha hivi karibuni, ikiwa ni pamoja na majeraha ya goti, kwa maana kwamba alionekana kutokupona licha ya kukaa nje muda mrefu. Ikumbukwe mchezo wake wa mwisho wa kucheza ushindani ulikuwa ni mchezo dhidi ya Azam, timu yake ya zamani, kwenye ngao ya jamii, ambako ndiko alikopatia majeraha. Mpaka leo michezo 10 Simba amecheza, hajafanikiwa kucheza hata mchezo mmoja. Hili pia linampa wakati mgumu Meddie Kagere kuweza kupata muda wa kupumzika kwa sababu ya aina ya michezo anayocheza mfululizo, lakini pia akihitajika kuweza kupata walau mapumziko, lakini hili likishindikana, mwalimu Aussems wakati akiwepo alimpa sana nafasi ya kucheza, kile ambacho pia alichoka, lakini pia hakukuwa na namna nyingine, hakukuwa na mchezaji mwingine wa kumtumia katika nafasi hiyo zaidi ya alivyokuwa Meddie Kagere ndiye alikuwa akitumika zaidi katika nafasi hiyo ya ushambuliaji kwa upande wa wekundu Msimbazi Simba, licha ya Brazil aliyesajiliwa kuweza kuwa na kucheza kwenye nafasi hiyo, lakini bado alikuwa hajaonyesha uwezo mkubwa ambao ungesababisha kumweka bench Meddie Kagere na kuanza kwake kwa Da Silva ambaye alisajiliwa na Simba msimu uliopita, ikidhaniwa kwamba huenda angefanya vizuri katika msimu huu, lakini yote haya yameshindikana. Lakini ikumbuke John Raphael Bocco nimekujuza yuko Afrika ya Kusini kwa matibabu, akifanya matibabu ya mwendelezo katika kuona afya yake kama inaweza kurejea haraka zaidi tofauti na namna ambavyo hali ilikuwa. Lakini yote kwa yote, mpaka sasa ripoti zinaeleza kwamba anaendelea vizuri na bado hajaruhusiwa kuweza kurejea nchini Tanzania ambako aliondoka ghafla baada ya timu kufanya maamuzi yeye kuondoka. Ikumbukwe pia ameondoka ama kipindi anaondoka alimwacha Aussems akiwa kocha wa Simba, lakini naamini akirejea sasa atakuta sio kocha tena wa Simba ambaye ni miongoni mwa makocha pia waliompa kitambaa. Namzungumzia John Raphael Bocco captain, lakini pia mshambuliaji mwingine wakati Wilker da Silva Henrique ameonekana kuwa na kiwango duni, jambo linalopelekea ajikute akisotea bench na kushindwa kusaidizana vyema na Meddie Kagere ambaye uwezo wake mkubwa ulikuwa ukisaidizana sana na John Raphael Bocco ambaye amekosekana kwenye msimu huu kwenye michezo yote ya awali pamoja na sasa mchezo wa mwisho ukiwa ni dhidi ya Ruvu Shooting na mingine itafuata, na bila hapo pia itakuwa sasa tukitazama kwa kiasi kikubwa kwa kina zaidi ni kwa namna gani ya kuliona hili kwa macho zaidi kwenye dirisha dogo la usajili. Simba akihitajika kufanya nini? Simba wana nafasi gani ya kufanya nini kwenye dirisha dogo la usajili lakini ambalo linafunguliwa Disemba 15 mwaka huu. Lakini kubwa zaidi tunatamani kuona pia Simba atakafanya marekebisho gani sehemu gani kutokana na kile ambacho sasa wameshakusha kukiona kwamba Meddie Kagere amekosa ule mjumuiko wa mapumziko, lakini Yote kwa yote pia bado akiendelea kupambana kwa kiasi kikubwa, si mbaya sana, lakini anahitajika kuweza kupata msaidizi. Dirisha dogo litaamua, tutaweza kuona kwa namna gani Simba wamejipanga. Kumbuka mchezo wa mwisho Simba ataucheza kwenye mwezi Disemba kwa mwaka huu, utachezwa Disemba 30 kwa mwaka wa mwisho kabisa baada ya Christmas kupita. Watu wanakaribia mwaka mpya, kwa maana kwamba pale 30, baada ya siku moja kabla ya mwaka mpya watacheza Simba. Na baada hapo itakuwa ndo wanakamilisha ratiba kwa mwaka huu, na baada hapo mwaka unaoanza wataanza vyema kabisa na Young Africans, watoto wa Jangwani, wamiliki wenyewe ikiwa ni wananchi. Januari 4 utakuwa ni mchezo wa watani wa jadi wa vuta ni kuvute, katika watani wa jadi ambao imekuwa kwa mara kadhaa hapa nchini, ndo wakongwe hawa, mmoja akimpita mwenzake kwa mwaka mmoja. Young Africans akianzishwa mwaka 935, mwenzake akianzishwa mwaka 936, mwaka mmoja amepitana 84 kwa 85. Kwa hiyo yote kwa yote naamini tunaliona hili, kila kitu kienda sawa, lakini kubwa zaidi tutamani kuona pia soka la kuvutia licha ya kuondoka kwa AUSSEMS, lakini bado tunatamani kuona soka lenye kuvutia, attraction nzuri, soka safi kwa timu zote, kuona kwamba namna ambavyo Simba sasa wamejipanga kuweza kurekebisha kikosi chao kwa msimu wa 2020, 2021. Ndiyo mazingira ambayo tunatamani kuyaona pia akiwa yanatengenezwa kwa kiasi kikubwa. Dirisha dogo la usajili linatumikaje? Nini Simba atakifanya kwenye dirisha dogo la usajili kuhakikisha kwamba hichi ambacho amekizungumza Meddie KAGERE kuhusu kuchoka na kukosa msaidizi kucheza mfululizo linaweza kupata suluhisho katika msimu ama katika michezo itakayofuata kuanzia Januari sasa mwakani, kuweza kuona ni kwa namna gani Simba atakuwa ameongeza nguvu, lakini pia kama John Raphael Bocco atakuwa amerejea ama la. Lakini kumbukwe pia kwa John Raphael Bocco kuendelea kuwa majeraha hivi, basi huenda yala pia kumpunguzia ile kasi, uwezo na nguvu yake ya kupambana zaidi uwanjani, kwani atakuwa na hofu mpaka aje kujiamini, inaweza ikachukua muda zaidi. Kwa hiyo Simba na kazi kubwa sana ya kuhakikisha kwamba wanapata mtu sahihi kwa wakati sahihi kuendana na hichi ambacho wanatamani kukifanya kipindi hichi ambacho ameondoka pale AUSSEMS, kitamani pia kupata kocha, lakini pia Dennis Kitambi akiwa ndio amekaimu nafasi hiyo kwa wakati huu, na kikosi cha Simba kiendelea na mazoezi huku na kule, baadhi ya wachezaji wakiwa wameitwa katika timu za taifa ikiwemo timu ya taifa Tanzania na michezo CECAFA, CHAN na AFCON 2021 pia ikiendelea kuwaniwa. Zote hizi ni ratiba zinazoingia hapa katikati ambako ligi imesimama kwa muda na baadhi ya timu zinaendelea kupambana kuona kwa namna gani pia kuendelea kujiweka sawa katika dirisha dogo la usajili na mengine mbalimbali. Uchambuzi wa kina, maelezo, taarifa pamoja na habari kwa undani kutoka hapa Dream Online TV yanakujia kila wakati, ambako moja kwa moja tumekuwa tukipeana taarifa hizi kwa kina zaidi kuona kwa namna gani pia wewe na mimi tunaungana kwa pamoja katika taarifa hizi mbalimbali ambazo zimeendelea kutokea hapa Tanzania na nje ya Tanzania. Mimi naitwa Kevin Novat, ungane nami wakati mwingine tena panapo majaliwa na uhai Mwenyezi Mungu katika taarifa zetu mbalimbali ambazo tumeendelea kuzifumbata mara kwa mara na tuko tayari kuweza kujiangalia kila zinapojiri kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Lakini madhumuni kubwa zaidi ni kulikuza soka letu la Tanzania, kuhakikisha Watanzania wanazipata taarifa hizi za soka letu la hapa nchini Tanzania, kwa maana kwamba kitaifa na mengine mbalimbali tutaendelea kuchukua nafasi. Hakikisha una subscribe, baada hapo bonyeza alama ya kengele, lakini pia kisha unakuwa sehemu salama ya wale wanaoacha maoni yao kuhusiana na taarifa husika, nami nitayasoma. Mimi kama nilivyokuambia naitwa Kevin Novat, check na mimi kwenye Instagram, Facebook pamoja na Twitter.